Hello, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Angel Edson Sanga kutoka CCWC Media. Leo ni siku nyingine imempendeza Bwana, tumetembelewa na mgeni mkubwa sana na Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe na Angel.
Amina, shikamoo.
Marahaba za uzima.
Nzuri. Watu wanataka kujua jina lako, umetokea wapi, unafanya ishu gani?
Ndiyo. Amina. Mimi naitwa Joseph Mnembuka.
Ndio.
Ni mtumishi, natumika katika kwaya Kings Choir ambayo inapatikana hapa Kanani Morogoro.
Ndio.
Yeah, hivyo kwa kifupi kabisa.
Sawa. Lakini pia tunatamani kujua safari yako ya wokovu. Maana ukishasikia mtu anaimba kwaya, that means ni mtu ambaye yupo kwenye wokovu.
Ndiyo.
Kwa tunatamani kujua safari yako ya wokovu ilianzia wapi?
Ya, kwa kweli namshukuru Mungu, safari ya wokovu ilianza. Tunamshukuru Mungu kwamba mama yetu alianza kuokoka, tukawa tunaenda naye kanisani, tunaenda Sunday school, lakini Mungu akatupa neema pia ya kumjua Mungu, lakini ile kibinafsi sasa, kwamba sio kwa sababu naenda na mama kanisani, ile kibinafsi kwamba sasa nimeokoka na Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, ilikuwa mwaka 2015, kama miaka 10 iliyopita.
Ndio. Ndio. Kwa kweli ni miaka 10 iliyopita, marefu sana.
Yeah.
Lakini tumejaribu kunyapia nyapia kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube, Instagram.
Ndio.
Tunasikia tu jina pale, jamani Joseph Mnembuka mmemfuatilia. Hata kuuliza jamani huyu mtu ni nani? Mwisho siku ikaja kupata comment, jamani ndio nataka tuone interview ya huyu mtu tujue.
Ndio.
Kwa tunataka kujua kwamba una nyimbo yako umeitoa, inaitwa Baba Asante.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kujua ilikuwaje mpaka ukaamua kuiachia hiyo nyimbo. Ni kwamba mtu alikusukuma, ni wewe mwenyewe au?
Ya, namshukuru Mungu kama nilivyosema kwamba niliokoka 2015 na toka hiyo 2015 nilianza huduma ya kumwimbia Mungu. Na nimeimbia kwaya nyingi tu. Nilianza kuimba na kwaya Mzumbe Kasfeta na tulirekodi, na moja nikiwa kati ya leaders wa nyimbo kwenye albamu ya Kasfeta, lakini baadaye nilikuja kuimba na kwaya moja iko TAG 77 na tukarekodi pia, na katika kurekodi kuna nyimbo nyingi ambazo pia nilikuwa nimeimba, lakini baada ya pale kutokana na kazi na majukumu mbalimbali sikuweza tena kurekodi, nikawa tu na hudumu na Kings Choir kwa kuimba.
Amen. Ndio. Aha. Ndio.
Lakini namshukuru Mungu, katika Kings Choir kuna mwalimu wetu mmoja anaitwa David Mwaisumo. David Mwaisumo aliandika wimbo, na baada ya kuandika ule wimbo kwa kweli tulipata kama connection hivi ya Baba Asante, akanishirikisha na wimbo ukaanza, tukaanza kuuimba kama praise kanisani.
Amen. Ndio. Ndio.
Lakini akasema mbona kaka, wimbo una uwezo wa kuufanyia kitu? Na kweli akanipatia ule wimbo kwamba hebu fanya kama tunaweza tukauboresha, tukaurekodi, ukafanya vizuri zaidi.
Ndio.
Basi tunamshukuru Mungu kwa neema ya Mungu akatupa kibali tukaweza kurekodi ule wimbo, na kweli wimbo umepokelewa vizuri sana. Kama ulivyosema kwenye mitandao ya kijamii, ndani ya siku tatu tu toka tumerelease wimbo ukawa na viewers zaidi ya 5,000.
Yeah.
Kwa hiyo ni neema kwa kweli, hatuchukui utukufu, tunamwachia Mungu kwamba Mungu anapenda kuambiwa asante.
Sawa, lakini sasa ukiachana tu na kumwambia Mungu asante, kuna ujumbe mwingine ambao labda umebeba, tunatamani kujua ni imelenga nini hasa.
Dhumuni kubwa kwa nini Baba Asante ni kitu ambacho nilisoma kwa Biblia nikakuta kwamba Mungu anasema yeye ni baba wa yatima. Na baada ya kusoma kwamba ni baba wa yatima, haikuishia kusoma tu kwa sababu imeandikwa.
Amen. Ndio.
Nimemuona Mungu akiwa baba wa yatima kweli, sio kwa yatima wengine ambao nawaona duniani.
Ndio.
Mimi mwenyewe baada ya kutokuwa na baba, alafu Mungu nikamruhusu awe baba kwenye maisha yangu, niliona anafanya vitu ambavyo hata baba mzazi hakuweza kuvifanya. Kwa hiyo ndo maana ikaja, ndo maana sikumuimbia baba yangu licha ya kwamba nilipia ada shuleni, sikutoa wimbo.
Amen. Amen.
Wakati baba yuko hai nilikuwa naimba, lakini sikuwahi kutoa wimbo wa kumuimbia baba yangu mzazi, kwa sababu vitu alivyofanya hata baba yako amefanya.
Ndio.
Kama baba yako akupeleka shule, baba yangu kanipeleka shule.
Amen.
Lakini pale ambapo alitokea baba ambaye vitu alivyokuwa anafanya, niliwaza kabisa hata kama baba angekuwa hai hivi vitu asingefanya. Na sio kwangu tu, kwa ndugu zangu kwenye familia yetu, naona kabisa kwamba wote hatuna baba, lakini tunamuona baba ambaye amesimama anafanya vitu ambavyo kiukweli, wewe ni shahidi, tuko pale Kanani, tuko na Pastor Evans.
Amen. Amen.
Vile vitu anapofanya Pastor Evans madhabahuni sio juhudi ya baba mzazi, ni kazi ya baba yule ambaye tunamwambia baba asante.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unaweza ukawa shahidi kabisa wa kuona kwamba kumbe Kwa nini tunasema Baba asante?
Amen.
Kwa sababu kweli yuko Baba ambaye ukimwamini na kumruhusu awe baba kwenye maisha yako, kweli anafanya vitu vya ajabu sana.
Ndio.
Ndio maana nimekosa neno lingine la kumwambia, nikaishia tu kusema Baba asante.
Asante. Wow. Kwa upande mwingine, unachukuliaje hili swala la kijana na wokovu?
Ndio.
Maana vijana wengi hawatamani kuokoka, wengine wanachukulia tu kama wokovu is like yani mbona wanajikuta na wokoka wakati Mungu ni yule yule. Yani hebu tunatamani kujua.
Ya kikubwa ambacho naweza kusema, wokovu ni neema, na kila siku ambacho huwa tunaongea kwenye maisha yetu kwamba tumepewa neema, yaani ni neema ambayo Mungu ameiachia, ni kama zawadi.
Ndio.
Unajua sio kila mtu anapata zawadi.
Ndio.
Yaani hata ikifika msimu wa sikukuu, kuna siku utasikia Boxing Day, lakini si wote tunafungua zawadi.
Ndio, ndio. Amen.
Kwa hiyo ni neema ambayo Mungu ameachilia kwa watu wake aliowachagua. Kwa hiyo sisi kikubwa ni kuendelea kuwaombea vijana wenzetu kwamba neema hii ambayo Mungu ametupa basi iweze kuwafikia.
Ndio. Ndio.
Lakini sio tu kuwaombea, tuna jukumu pia la kuwaambia faida ya hii neema ya wokovu, kwa sababu tukiwaambia faida ya neema ya wokovu watatamani kuja kujaribu.
Ndio.
Wakijaribu kweli, Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Yeah.
Na labda kwa kumalizia, least but not last,
Ndio.
yaani unatuambia nini au unatushauri nini au wewe unalichukuliaje hili jambo la kuhusu wokovu na mitandao ya kijamii? Maana kama tunavyoona kanisa la Canaan Christian Worship Center Morogoro, na sio tu Canaan Christian Worship Center, makanisa mengi utakuta wanarusha ibada zao live kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Watu wengine watakuwa wanatoa comments zao wanasema yani maneno yamekuwa ni mengi, yanakuwa ni positively and negatively.
Negative, ndio.
Kwa hiyo tunatamani kujua wewe kwa upande wako unachukuliaje yani hili swala la wokovu na mitandao ya kijamii?
Kwangu binafsi mimi naichukulia positive sana kwa sababu nimeona faida nyingi ambazo naziona kwenye mitandao ya kijamii. Cha kwanza, mfano sasa hivi tuko Januari, tuna maombi kanisani. Sisi wengine tunafanya kazi mbali na Morogoro.
Amen, amen. Ndio.
Kwa hiyo ibada zile zote zinarushwa live. Kwa hiyo tunajikuta tuko kule lakini tumeunganika kwenye ibada ya maombi na sisi tunapata tunakuwa pamoja. Lakini sio hapo tu. Kuna saa huwaga naingia YouTube live kwenye media ya Calvary, naangalia, naona nakuta kweli sasa hivi ibada inakaribia kuanza.
Ndio.
Kwa hata kama niko nimechelewa, inanipa ni speed up ili niwahi kwamba sasa ibada inaanza. Lakini kwa sababu ule muda huwezi kumpigia mtu ambaye yuko kanisani akapokea akakwambia ibada imeanza au haijaanza. Lakini unaweza ukaingia YouTube live ukajua kwamba sasa ibada imeanza au haijaanza. Au kama sasa nimeshachelewa ibada ya kwanza, nijiandae tu niende ibada ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo faida iko kubwa sana kama tukiitumia mitandao ya kijamii post.
Amen, amen, amen. Amen.
Yeah.
Jamani, huyo ni Minister Joseph Mnembuka amezungumza na tumepata vitu tofauti tofauti, especially ujumbe uliobebwa kwenye wimbo wake wa Baba Asante. Tunatamani pia utudokeze kidogo, tuimbie kidogo, tupate kusikia ujumbe wale ambao bado hawajafuatilia, wawe na ile hamasa ya kusikiliza wimbo.
Yeah. Amen.
Amen.
Amen. Na washauri watazamaji, unaweza kuingia YouTube ukaandika Joseph Mnembuka Baba Asante, utaweza kusikiliza live. Lakini kwa hapa tunaweza kukwambia Baba Asante kwa wema wako, Baba asante, Baba hujaniacha peke yangu yawe, Baba wewe ndiwe njia yangu Yesu, kwa wema wako Baba asante.
Amen, amen, amen. Basi mtazamaji, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. YouTube andika CCWC Media, Instagram, Facebook andika Canaan Christian Worship Center. Utapata taarifa, utapata ujumbe, utaona ibada zikiwa zinarushwa live. Endelea kutufuatilia. Stay blessed.